Taifa tunaonekana machizi. Ulaya wanafuga mbwa.
Ndio.
Kuna mtu anayependa mbwa kama wazungu?
Hapa kwe
Ulishaona wanafanyaga upuuzi, uzinde, kiushenzi kama ule?
Hapana.
Unajua kwa nini? Sio washamba. Kwa hawa ni washamba, sasa wanataka kufanya uzungu, afu uzungu umewakataa, wameonekana ni wapumbavu.
Maana jamii imekosoa vikali.
Sio jamii. Mimi nilikuwa nataka serikali wale wote watiwe ndani. Jamii ni nini? Wale wote mbwa tia ndani. Aliyeweka kamati, aliyeunda kamati, mwenye mbwa tia ndani. Kwa sababu hawana akili. Maadili ya nchi ya Tanzania tunaga ufirauni, upumbavu kama ule. Wale wote ni mpumbavu, mbwa wote. Kwa hiyo wale wamefata mbwa mwenzao kwenda kumzika.
Bwana, tutoke hapo Taz, umeongea kwa hisia na msisitizo sana. Bwana, sasa mtandaoni kumeonekana kijana akiiba ndizi kwenye shamba la watu. Ghafla nyoka kamvingirisha miguu. Mwenye ndizi akasema mimi ndo naweza kumwachia huyo nyoka atoke. Ni kama mtu kategewa nyoka. Wanasema kwamba ni kama ushirikina. Hii Taz imekaje? Kuna kinga za namna hiyo?
Ule ni uongo. Yale makobla yale manini manyoka yale, yale ambayo yanachezewa hata kwenye michezo, yale ni maigizo.
Maigizo.
Sasa pale ni maigizo. Mimi nilitaka niongee lakini nikaonekana nitashobo, na mimi shobo siziogopagi.
Yeah.
Ila nikaona ngoja sinema lipite kwa sababu haina vibe. Hamna kitu pale, pale hamna kitu.
Oh.
Ile ni michezo. Kaa bana, jifanye nyoka tukurekodi, ujae kama wewe. Sio ndio kama kimbunga kimewekwa mota ndani, afu unasema ilizi inatetemeka toka lini?
Eh? Bwana, hii kumbe na kimbunga kile cha mota.
Sasa wewe ushaona, oya, pembe linafungwa matambala, unajua inawekwa mota gani? Ile vibration ya masagi na usinga huko unasema kimbunga. Ushakiona kwanza sasa hivi?
Asikioni kimepotea.
Kwa yale ndio mambo kama yale ya uongo uongo.
Mimi si niliambiwa kimeibiwa.
Umeibiwa. Aibu naona mimi hiyo inaitwa. Watu washashtuka.
Kwa hiyo ule ni upotoshaji.
Upotoshaji, yani unajua hii nchi wajinga ni wengi na wajinga ndio waliwao.
Na wajinga ndio wali wao.
Sasa we nyoka amsubiri mwandishi wa habari anaongea tu bila kumng'ata mtu. Wewe unaona kabisa ina make sense. Si ndio kama hayo matanga eti mbwa naye ana kitabu. Si upumbavu?
Wanasema watu ni kama wanaichafua hivi hii sanaa ya tiba yani tiba asili. Kwa maana alipokuja mwenye shamba akasema mimi naweza kumtoa, na alipoongea nyoka akaondoka.
Achana na mambo ya maigizo. Mimi nioji vitu vya maana, usinioji maigizo.
Na ndio maana tukaamua tuje kwa Tazgenius atoe ufafanuzi.
Ni waongo, ni waongo. Hamna cha nyoka, hamna bini nyoka. Yule ni nyoka, hata wewe unaweza ukamchezea hata mtoto wako kama umemzaa leo ukamweka akalala pale, hana maajabu yoyote. Ni yale manyoka yanotolewa mameno yale machatu sijui manini yale. Yale si anachezewa hata wewe likakaa hapo. Kuna namna ukilitoa unatoa, kuna nani fulani wanafanya inakuwa kama joka la kibisa. Ukisikia joka la kibisa kibinda nkoe ndiye lile la kuchezea.
Alingati. Kwa nini watu sasa hivi wanaishi kwenye trend za mitandaoni? Wanaishi kwa maigizo ya mtandaoni?
Mitandaoni si ndio kuna hela?
Jamii inajifunza nini?
Inajifunza wajinga ndo waliwao. Ukijaa kwenye 18 uibiwe.
Nini mwisho kukomesha hiki?
Watakomeshwa wenyewe na maisha yao. Kila mtu na maisha yake, na wajinga watajua kwa muda wao.
Kijana aliyopo mtaani leo anajifunza nini?
Atajifunza kutokana na akili yake, ajifunze mazuri ayachukue, mabaya yaache.
Mazuri ayachukue?
Mabaya yaache.
Sasa wanaona kule kwenye mabaya ndo kuna maisha.
Na kama anaona kwenye maisha na yeye aingie atafute maisha, sasa anaweza akapata au akapatikana. Kwa hiyo muache apambane na hali yake. Dunia ni kama duara, kwa hiyo dunia inakufundisha kila kitu, haihitaji kuhadisiwa. Kwa sababu zamani ndio wazee walikuwa wanatoaga risala, sasa hivi haina risala. Ukishajitambua ukiwa na miaka yako, ukikaa duniani utakutana na mziki kubinda nkoe, utajua mwenyewe.
Sasa ukiwa kama wewe Taz, mtu ambaye ume experience vitu vingi sana, mepesi kwa magumu, mazito na yale ambayo hata unayoyaweza pia. Unamwambia nini mtu ambaye leo anasema kwamba nataka niwe kama Taz?
Kutaka kuwa kama Taz huwezi, unaweza ukaiga kama wanavyoiga kufundisha dawa, ila mimi ni mimi, wewe ni wewe na mwingine ni mwingine. Mimi waga simuangaliagi mtu, najiangalia ukubwa wangu. Sasa ukitaka kama mimi ukubali kuvuka viunzi, hawawezi vijana mayai mayai chips yai sikauke sana rojorojo. Mimi mbishi ni ngumu sana.
Wewe si role model wao?
Lolimodo kweli, yani ulikuwepo na wananiiga hao. Wengine wanaenda mijumba ya watu wanasema yao waonekane wamefanikiwa.
Bwana wewe, nani na mjumba wa watu Taz?
Mafanikio vijana wanaamini Taz kwa sababu kafanikiwa, na wenyewe wanaenda kwenye nyumba za watu wanapiga, wanabandika mastika magari ya watu, waonekane wamefanikiwa. Kumbe sasa unajua dunia haina siri, ukifanikiwa tutajua tu. Haina haja ya kupata tabu.
Sasa kwa maana wewe si 9 wa 90, tunaweza tukampata 9 wa 99.
Kabisa. Sasa sawa, mimi bado wakati huo mimi wako kwenye hatua ya kwanza, mimi nitakuwa hatua ya 12. Kwa hiyo kila kitu kina maarifa, hatua pamoja na wakati. Kwa hiyo watulie, wakati sahihi ukifika watafanikiwa, wasiigize mafanikio.
Kwa nini watu wanaamini kwamba sasa hivi ili mganga au shehe au hata mchungaji ili niende mjini lazima niwe kwenye bato na Tazgenius?
Sasa mimi si star kabisa. Kwa hiyo ukiwa na bato na mimi si unaenda mjini. Na ndio maana siku hizi siwajibu. Siwaambii yule jamaa yako, yule jamaa yako, yule jamaa yako anayesemaga, yule jamaa yako akimota. Unajua kwa nini simjibu? Sasa si anatafuta trending ya kurudi, mimi nimrudishe mtu wakati watu wazima wanasema bana wewe ni mkubwa ushamwacha mbali. Ukimjibu tu unampeleka mjini. Kwa sasa hivi anaongea mwenyewe.
Kazi juzi kaonesha dola, akasema huo mwezi kabisa.
Sasa zile dola sisi tunajua zile dola kama wanazotunza wakina Chris Brown, unakuwa na dola 1000 unaenda kupewa dola 3000. Sasa hayo mambo ya kawaida. Sasa hayo mambo nani anataka? Sasa hivi hakuna mtu mwenye maisha ya kuigiza. Mwache aonyeshe dola. Na wewe amini kwamba ni dola. Sawa, sisi tunajua.
Sasa hivi hawapeleki mjini kwa maumivu.
Wewe nikikupeleka mjini ujue nakupeleka kwa maumivu. Yule inamuuma. Mganga kupigwa kusema amepigwa majini, wa Tanzania ndo akashika kichwa. Kuba baba.
Wewe Tazi wewe.
Mganga alipigwa akasema amepigwa majini. Sasa majini mahakamani umeenda kufanya nini? Si amepigwa majini. Huna la kuambia Watanzania, utulie.
Maana mara mwisho mimi nilibahatika kuongea naye. Aliniambia kwamba yupo kwenye yani final stage ya mwisho ambapo mwisho wa siku utapata wito wa kwenda mahakamani.
Sasa kwenda mahakamani kesi yenyewe si nimeipeperusha kiuchawi. Yule si mtoto mdogo. Kuna mahakamani tena sasa hivi abaki na mipasho. Mimi nishapita huko. Abaki na mipasho akaungane na Khadija Kopa na
Anasema wameungana, wamekuwekea jumuiya.
mimi hawaniwezi. Sio waweke jumuiya, waweke jumuiya ya madola barani Afrika, mimi hawaniwezi.
Bwana Tazi, leo tunamaliza vipi?
Tunamaliza, mimi ndiyo adui wa vita. Ninapenda vita kuliko kula, na ninakaribisha chuki ndogo ndogo na kubwa, na ninakaribisha anayetaka kwenda mjini kwa maumivu aguse chapa hii.
Wanasema hakuna aliyewahi kushinda vita zote, hata wakoloni waliangukia pua kwa Chifu Mkwawa kwenye vita vya Majimaji.
Vita waga washindi kwa sababu mabomu wanakuwa hawajatanguliza. Lakini mimi ninajua tekniki za vita. Kwa hiyo vita mimi kwangu ni kama maji naogelea tu ambayo hayazamishi. Kwa hiyo napiga mbizi natokea upande wa pili. Mimi ndio vita naiweza, na ndio maana natamba, na ndio maana natukana. Kuroga hawawezi, kupiga hawawezi. Sasa unaona kabisa si nimewashinda mbali. Wewe unaongea kama mimi na waganga unavyowapondea mpaka mamitume sijui wachungaji wasikuroge. Jaribu wewe.
Nina makombe ya kutosha.
Makombe, hayo makombe hayana nguvu. Jaribu wewe kama hawajakumanua.
Makombe.
Unajua kwa nini saizi wanaimba taarabu tu? Hawawezi la kufanya. Kwa hiyo kinacho ili afadhali yake wasuze moyo ni kubweka bweka. Sasa sisi kubweka bweka tushamaliza huko, tushatoka, atubweki na mbwa koko.
Nina makombe ya shehe wetu.
Makombe ya nani?
Ya shehe wetu. Shehe wetu.
Nani?
Sharifu wetu wa Tanzania.
Sharifu ndo nani? Yupi?
Bwana Firdausi.
Firdausi. Wewe umekosa kabisa mashehe, unaniambia omba omba. Wewe vipi bwana mashehe, umewakosa mashehe kabisa, unaniambia omba omba. Mtu ana hata dua ya kumfanya sisimizi asinzie. Wewe unapenda kumpeleka mjini, mna swali yote nini? Yule omba omba yule. Kama mna swali yote sawa, mpeleke mjini.
Bwana Tazi, si tukushukuru sana.
Asante sana.